Mmenichukulia mazao yangu kimazingara, mnahamishia kwenu. Uongo? Auliza uongo?
Umeona kauli zake? Hebu niache nikamguse kidogo tu, nimvundagize ashike adabu yake. Sababu huyu sio pombe, huyu ametunuia huyu.
Matota, hebu punguza hasira. Mtu mwenyewe huyu utapata kesi bure. Hivi Mapuli, tushakosea nini sisi?
Sasa mmenikosea nini? Ni huo uchawi wenu. Na hapo wewe mwenzako anasema eti aje nifudangishe. Mwache aje nimuoneshe watu ambao hatuna mshipa hapa tulivyo vizuri kwa kuua. Nitamnyuka kweli kweli. Na kwa taarifa yenu, dawa yenu nimekwisha ipata. Na tayari nimeshaweka vitu vyangu shambani kwangu. Sasa mtu yeyote atakayenibia mazao yangu kimazingara, kitakacholikuta toto la mtu kule, mimi simo.
Tuondoke nyumbani.
Mama yako lakini huyu akuwa kupiga na kuchapa tu sana. Jamaa anazidi sana.
Mume wangu, vipi kuhusu lile swala la kwenda kupanga? Unajua fika kama mimi ni mjamzito na sitaki kuzalia kwenye aka kajumba kabovu mtoto wangu akaja kuteseka.
Zawadi, kweli nalifahamu. Halafu mbona nisha kujibu sana juu ya hili swala. Japo
Japo nini? Unataka nijifungulie humu ndani au ndo mpaka mazao yatoke shamba? Unashindwa kuazima pesa kwa mtu?
Zawadi, mke wangu, sina maana hiyo. Halafu mimi siwezi kukopa pesa kwa mtu. Ehe, Matota alinishauri jambo na nikamuelewa kabisa. Alisema, kwani nisisubiri nipate pesa ili nijenge nyumba yangu mwenyewe, ili niepukane na gharama ambazo sio za msingi.
Sawa. Yeye mbona tunamshauri kila siku kuhusu kuoa, hatuelewi. Wewe kushauri kidogo tu umemuelewa.
Mke wangu, hilo ni juu yake yeye. Mimi cha msingi nimeona hili lina faida. Kama naye ataona hilo lina faida, ataoa.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Niko ndani.
Kwa hiyo unaona niache peke yangu au?
Haya, twende tukalale.
Mapuli. Mapuli. Hivi mume wangu, nitapiga makelele mpaka lini haubadiliki? Umeamka umelewa. Tena hauna hata ratiba ya kwenda shamba. Hivi kwa nini haupendi kuwa kama hawa wanaume wenzio wewe?
Sidhani kama nataka kurudia juu ya maneno ambayo tayari nimeweza kuambia. Tukiachana na shamba letu pamoja na mazao yetu, huko tayari nimeshafanya mkakati sahihi. Na hao wanaopenda kuwasifia dawa yao nimekwisha ipata. Muda si mrefu utanikubali.
Dawa? Dawa ipi utakao ifanye mpaka mimi niheshimike? Ni hizo pombe zako? Sikia nikwambie mume wangu, mimi ninachotaka ni maendeleo tu, tena kwa vitendo, sio kwa maneno yako ya pombe.
Wewe tulia. Wewe si unataka mazao shambani. Sasa subiri uone mazao yote walioiba kimazingara yanarudi. Na hapo ndipo watamjua mzee Mtilimbanya ni nani.
Hivi utabadilika lini wewe? Kwa hiyo unapoteza pesa kupeleka kwa waganga badala ya kuongeza juhudi shamba na uachane na hizo pombe zako.
Wewe tulia, mimi ndo ninayejua, na isitoshe mimi ndo kichwa cha hii nyumba. Na maamuzi yote natoa mimi. Usitake kunipanda kichwani, nitakunyuka, nitakunyuka.
Basi sawa.
Mzelela.
Naam.
Nimefika mlango wako hapo ndo utaamini kama mimi ni mkulima.
Karibu tupo tena.
Asante.
Karibu nao shule.
Karibu jamaa yangu. Kweli wewe mkulima.
Na ukiachana masuala ya ukulima. Leo ndugu yangu, hii safari nimeipanga tu kwa sababu leo nimeingia cha kike. Nimekuta maharage yote yameungua.
Sawa. Sasa hii itatusaidia sisi tuelewe kuhusu kuoa, maana tumepiga kelele sana. Sasa ipo siku julale na njaa, hapo ndo utanyooka kabisa.
Ni kweli shemeji. Fanya ninavyosema mwenzio. Haya matatizo madogo madogo yote tutaondokana nayo.
Mnanisimamia chakula? Mzelela. Mnanisimamia chakula chenu? Mara ngapi naambia kuhusu hili swala au sipendi kulizungumzia? Na sitaki kuoa au niache tu kula sasa.
Basi shemeji, kuwa na amani.
Mimi sipendagi hizo habari.
Hodi humu ndani.
Oh, rafiki yangu Ebia.
Ndio mimi.
Karibu. Jamani, hata siamini macho yangu. Karibu kae.
Asante.
Jamani, karibu. Za huko kutoka kwake.
Nzuri tu za hapa.
Ah, namshukuru Mungu hatujambo za siku.
Nzuri.
Sawa. Mume wangu. Shemu Matota. Huyu anaitwa Ibia, ametoka mjini, ni rafiki yangu.
Ndio.
Ni Mzelela, mume wangu, Matota shemeji yangu.
Sawa, nashukuru kwa fahamu. Shemeji za hapa.
Salama. Karibu.
Asante, mnaendeleaje?
Tuko salama kabisa.
Nashukuru. Kaka, habari?
Salama tu, habari yako?
Nzuri tu za hapa.
Salama, karibu tupo.
Asante.
Na hivyo umezaliwa kwenye wakati wa njaa ndugu yangu. Umekuta ndo kwanza tunakwangua.
Shemeji, ni kweli. Yaani wa mjini ni wa mjini tu.
Wala usijali shemeji yangu. Japokuwa nimesumbuka, nimehangaika sana kupapata hapa. Namshukuru Mungu tu nimefika. Na kuhusu chakula, nimeshakula.
Jamani.
Kwa msijali.
Shemeji, jisikie upo nyumbani.
Wala usijali shemeji.
Haya, sisi tunawakimbia bwana.
Haya.
Haya, nywele nendeni bwana. Jamani.
Uamini? Shogangu, kilichosababisha kuja kuomba hifadhi kwako na matatizo chungu mzima. Yaani biashara zangu haziendi, maisha yangu yameharibika. Isitoshe nilichukua mkopo, kwa wamenifilisi kila kitu.
Mungu wangu.
Na pale nilipokuwa naishi, mama mwenye nyumba kacharuka, naye alikuwa anadai hela ya kodi. Kanifukuza na amefungia kila kitu cha kwangu.
Ui.
Hapa hata sielewi.
Kwanza niseme pole kwa yote yaliyokukuta. Pia ngoja tumsubiri shemeji yako kwa sababu kaenda kwenye mihangaiko yake. Jioni atakaporudi nitaongea naye na imani hawezi kukataa.
Sawa shogangu, nitashukuru kwa hilo. Nachoomba nielewe tu.
Habari ya asubuhi.
Salama tu za mwamko.
Safi tu. Vipi, unatoka wapi huko?
Ah, nimetoka pale gengeni kuchukua sukari na mafuta.
Ah. Sawa. Sasa Ibia, kuna jambo nataka tuzungumze.
Bila shaka ongea.
Nilitaka nikwambie kitu, yaani kwamba nilitaka nikuulize hivi.
Ongea.
Nataka nikuulize, rafiki yako hajakwambia chochote juu yangu mimi?
Rafiki yangu hajaniambia kitu chochote kile.
Chochote kile, chochote kile juu kuhusu mimi?
Hapana.
Basi nitakwambia mimi mwenyewe. Iko hivi Ibia. Unajua, yani niseme kwamba yani niwe muwazi tu kwako. Nilimtuma Mzelela Aje akwambie, yani amwambie Zawadi akufikishie ujumbe kwamba nifupishe. Yaani tangu siku ile nimekuona pale kwa rafiki yangu Mzelela, nilitokea yani nilitaka ebia, yani ni hivi kwamba tangu nimekuona siku ile nilitokea kuvutiwa na wewe, hivyo niseme kwamba ninakuhitaji na nakupenda pia.